Kamanda wa polisi wa mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi wa polisi George Kyando, akishiriki kikamilifu katika uvunaji na utekelezaji wa bangi hiyo, amesema tangu kukamilishwa na utengenezaji wa baadhi ya barabara kwa kiwango cha lami, mkoa huo sasa uliokuwa hauna sifa ya kilimo hicho cha zao haramu la bangi sasa unaibuka kwa kasi, jambo ambalo linapaswa kudhibitiwa kikamilifu.
Haya ni madawa ya kulevya, yanaharibu vijana wetu. Na ni kweli hapa Rukwa hakuna mateja wengi, hakuna watu wengi walioathirika na haya mabangi, lakini tukiachia zao hili lishamiri hapa kwetu, tutakuwa na mateja na watu walio wenda wazimu wehu baada ya kuvuta hii bangi. Naomba kuniwaambia wananchi wote, viongozi wote, watendaji wa kata, wenye viti, madiwani, hebu kila mmoja apite eneo lake, akiona kuna shamba la bangi atuambie, sisi tunakuja kuvuna na kuliteketeza.
Aidha, kamanda huyo wa polisi amesema operesheni hiyo ni kutuma salamu kwa wote wanaojihusisha na kilimo hicho cha zao la bangi, kwani zoezi hilo ni endelevu na watasakwa kila eneo, huku mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho cha Fyengelezya Bwana Deodatus Ramadhani akiwataka wananchi wake wajikite katika kilimo cha mahindi, maharage na alizeti na kuachana kabisa na bangi.
Tutapambana vilivyo kuhakikisha zao hili halilimwi mkoa huu, na huu ni mwanzo tu, tutaendelea kupambana mpaka mwisho. Leo tumevuna kama eka 10 za mashamba ya bangi na tunaendelea, hiyo operation ni endelevu. Natoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Rukwa watupe taarifa za sehemu hizo zote ambazo wanaona kuna zao hili.
Kama madawa mengine yanayokamatwa kwenye vipaketi, na hii imepigwa marufuku na adhabu yake ni kali. Kwa hiyo wananchi wangu, mimi nawaeleza kwamba kwa kweli zao hili halifai kulimwa, kwa sababu kuna mazao mengine ambayo unaweza ukalima na ukajipatia riziki.
Kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Joshua Joel, ITV.